Okay, nataka ni toe ukakasi wa jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuhusiana na barua iliyoandikwa kutoka Chief Luti Music kutangaza kwamba msanii Pipi Jojo sasa hivi anajitegemea mwenyewe. By the way, Pipi Jojo hatujawahi kumsainisha Chief Luti Music. Chief Luti Music ni record label au ni lebo ya mziki ambayo mpaka sasa hivi bado haijamtambulisha msanii hata mmoja, lakini kila mtu anaizungumzia. Haijawahi kuwa na msanii, yani Chief Luti Music haijawahi kuwa na msanii hata huyu mmoja, lakini mpaka sasa hivi tuko na wasanii watatu bado hatujawatambulisha. Tuko na wasanii watatu bado hatujawatambulisha. Pipi Jojo nimekuwa nikimsapoti Chief as Chief, Chief Godlove, yaani mimi sio lebo. Kuna lebo alafu kuna mimi. Kwenye lebo kuna mameneja, kwenye lebo kuna wakurugenzi sio nani. Mimi ndo mkurugenzi wa lebo by the way, lakini kuna watu wengi ndani ya lebo, lakini Pipi Jojo hajawahi kuwa Chief Luti Music, lakini alikuwa akisapotiwa na mimi pamoja na kuwaomba timu ya Chief Luti Music ili tumsapoti pamoja kwa kipaji chake. Kwa hiyo kwa sasa hivi hayuko kwenye mikono yangu. Kwa nini nimeamua kusema hayuko kwenye mikono yangu? Kwa sababu yeye kaniomba kwamba anataka kujisimamia mwenyewe, anataka, anatamani, akusema anataka, by the way, alisema anatamani kujisimamia mwenyewe. Mimi nikamruhusu kwamba okay, sawa, jisimamie mwenyewe. Muda ambao mimi nilikuwa nimepanga kwamba nitamsimamia mpaka nimruhusu, nilikuwa nataka nimsimamie mpaka pale atakapokuwa mkubwa, lakini yeye kaona huu ndio muda sahihi wa kuachiwa. Kwa hiyo mimi sintakuwa na maelezo mengi wala sintakuwa na mambo mengi. Pipi Jojo ni msanii mzuri, anatakiwa kusapotiwa, apewe airtime, mumsikilize, ana kipaji, atafika mbali. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu kila siku. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanatamani kuona, sijui nisemaje, walikuwa wanatamani kusikia mimi namzungumzia vibaya au no, siwezi kumzungumzia vibaya. Ni aidha ametoka kwa wema au kwa ubaya, ni aidha ametoka nikiwa nataka au sitaki, lakini siwezi kumzungumzia kwa ubaya kwa sababu najua kipaji chake, anajua. Kwa hiyo mimi mikononi mwangu hayupo. Maswala mengine yote mkiwa mna maswali mkamuulize yeye. Mimi sintataka kulizungumzia hili swala by the way, na mambo mengi ya kufanya, lakini muda sio mrefu nitawatangazia ni msanii gani na msanii gani ambaye yuko ndani ya lebo tayari. Kwa hiyo maswala ya Pipi Jojo, Pipi Jojo akaunti zake Instagram, TikTok, Facebook anazimiliki yeye mwenyewe, yaani yeye ndio yuko nazo. Kwa hiyo mnaweza mkamtafuta, mkampigia simu, mkaongea naye akawaelezea. Mimi na yeye tumeshindwana sehemu ndogo tu, sio kiburi, sio jeuri, wala sio lolote, lakini tulichoshindwana ni kwamba yeye yuko mbali na mimi nilipo. Nataka niwe namuona, yaani mimi ninapokusimamia wewe natakiwa niwe najua unakaa pale, aidha nimekulipia kodi au nimefanyaje, unakaa kwenye nyumba hii, najua unakutana na nani, nani ukutani naye, yaani kila kitu niwe najua kuhusiana na wewe, kwa sababu mimi ninapoweka hela kwako wewe unakuwa ni biashara yangu. Sasa hakuna mtu anaweza akawekeza kwenye biashara asiyoijua, si tumeelewana? Na by the way wasanii wamepatikana watatu na wale wengine wote ambao wanataka kusainiwa na Chief Luti Music wanatakiwa watambue Chief Luti Music itasimamia msanii, sio demu wa msanii wala mtu mwingine yoyote anayemzunguka msanii. Tumeelewana? Wasanii tayari wako watatu, nitawatambulisha muda ukifika. By the way, msapotini Pipi Jojo. Mimi hata ningekuwa nimechukia au sijachukia, lakini msanii ana kipaji, tumsapoti, au sio?